Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema fanya vitu hivi vinne, utapata uponyaji wa fikra. Utapata uponyaji wa fikra. Huwezi kwenda mbali kwenye maisha yako kama fikra zako zina shida. Kwa hiyo unahitaji uponyaji wa fikra siku kwa siku ili uweze kufika mahali ambapo Mungu amekukusudia kwenye maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Jambo la kwanza ambalo litakusaidia sana kuponya nafsi yako au fikra zako ni hii: kubali kujisamehe kwa kuchelewa kutambua wewe ni mtu unayependwa sana na Mungu na wewe ni mali ya Mungu. Unapokubali kujisamehe kwa sababu ya kuchelewa kutambua kwamba wewe ni mtu unayependwa sana na Mungu na wewe ni mali ya Mungu, inaleta uponyaji mkubwa sana kwenye nafsi yako. Kile kitabu cha Isaya 43 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: lakini sasa Bwana aliyekuruhuku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe wangu, wewe wangu. Nafsi yako inapotambua kwamba wewe ni mali ya Mungu, kuna kitu kikubwa kinafanyika kwenye fikra zako. Kwa hiyo omba maombi haya, mwambie Mungu, naisamehe nafsi yangu kwa kuchelewa kutambua kwamba wewe unanipenda sana na kwamba mimi ni mali yako. Najua nimeishi kwa hofu na kujitahidi kwingi kwa sababu sikujua mimi napendwa sana. Sikujua mimi ni mali yako. Unapoomba maombi haya kwa moyo wako wote, kuna nguvu ya Mungu inakuwepo kuponya fikra zako. Unaendelea, unamwambia Mungu, sasa najua wewe unanipenda sana na mimi ni mali yako. Isaya 43:25 Biblia inasema hivi: mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sintazikumbuka dhambi zako. Ni upendo wa Mungu. Kwa hiyo tunapouona ule upendo wa Mungu katika maisha yetu, fikra zetu zinapona. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kubali kujisamehe kwa kuchagua watu wasio sahihi kwenye maisha yako. Watu wasio sahihi wameharibu ndoto za watu wengi. Kwa hiyo nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, ninaisamehe nafsi yangu kwa kuchagua watu wasio sahihi na wamenichelewesha sana kwenye maisha. Mungu nisaidie. Mungu isaidie nafsi yangu ikutegemee wewe. Ninaomba Mungu ukaniinulie watu sahihi kwenye maisha yangu na uniondolee watu wasio sahihi kwenye maisha yangu.
Isaya 43 ule mstari wa 4 unasema hivi: kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo unapoendelea kuomba na kutamka kuisamehe nafsi yako, nafsi yako inapata uponyaji. Mungu anaiuisha nafsi yako. Kwa hiyo fikra zako zinaanza kuwa mpya. Kwa hiyo utaanza kusikiliza na Mungu atakuinulia watu sahihi kwenye maisha yako. Kitu cha tatu ni hiki: kubali kujisamehe kwa kukaa mahali ulipotakiwa usiwepo kwa muda mrefu na kujichelewesha hatima yako. Kwa hiyo nenda mbele za Mungu, mwambie hivi: Mungu, nakubali kuisamehe nafsi yangu kwa kukaa mahali hapa ambapo sikutakiwa kuwepo, kwa sababu sio mahali ambapo Mungu amekusudia baraka zangu. Nimekaa katika ngazi hii kifikra kwa muda mrefu, sikutakiwa kukaa mahali hapa. Nimekaa kwenye ngazi hii kiuchumi, sikutakiwa kukaa mahali hapa tena. Ninaisamehe nafsi yangu. Nafsi yangu ilipenda sana kufanya maamuzi kwa kufuata vitu vinavyoonekana badala vitu visivyoonekana. Mungu, nakuomba isaidie nafsi yangu isifanye maamuzi kwa kuangalia vitu vinavyoonekana, bali kwa vitu visivyoonekana. Mungu, ninaomba unisaidie nione vyema na nikubali kukaa mahali pale ulipokusudia kila wakati. Kile kitabu cha Kumbukumbu 2:3 Biblia inasema hivi: mlivyouzunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Kwa hiyo na Mungu hapendi maisha ya mzunguko. Kwa hiyo unapoisamehe nafsi yako kwa kuchelewesha, Mungu anakusaidia usichelewe tena. Kwa hiyo lazima ukubali kuisamehe nafsi yako. Jambo la nne, kubali kujisamehe kwa kutotoa msamaha kwa watu waliokuumiza, na kwa kufanya hivyo ulijizuilia baraka ambazo Mungu alikusudia kwenye maisha yako. Kile kitabu cha Mathayo 6:14-15 Biblia inasema hivi: kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, bali na Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo mwambie Mungu, naisamehe nafsi yangu kwa kutotoa msamaha kwa watu wale walioniumiza. Naomba Mungu unipe moyo wa unyenyekevu, moyo wa utii, moyo wa kuachilia, hili yoyote aliyeniumiza asipate tena nafasi ya kukaa kwenye moyo wangu. Nimsamehe kabisa na kuachilia. Mungu nisaidie, nisaidie, nisaidie. Amen. Unapoomba namna hiyo kwa moyo wako wote, yale majeraha, yale maumivu yanaondoka. Kwa hiyo maombi haya ya uponyaji wa nafsi sio maombi ya siku moja. Endelea kuomba mara kwa mara mpaka pale unaona umevuka, na utafikia mahali swala la kusamehe kwako itakuwa ni kitu kidogo sana.
Utaumia kweli, lakini kwa muda mfupi unaachilia, kwa sababu umejua siri ya Mungu na wewe ni mali ya Mungu. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.